Nongwa na Sharobaro kita.
Mungu wangu, mbona hizi zesheni kwangu zimekuwa nyingi namna hii? Mbona kila siku linakuja tukio jipya? Haya mambo yanatokea kwangu sio ya kawaida hata kidogo. Yaani ile siwezi kutapika tapika ovyo mimi. Itakuwa nini? Shida itakuwa nini? Siku hizi zote nimekuwa sijisikii vizuri. Itakuwaje? Vipi kama ni kibendi? Hivi nitaweza kuwa mama mimi? Kwa hii hali niliyokuwa nayo naweza kuwa mama bora kwa mwanangu? Vipi kuhusu Sharobaro? Atakubali kuwa baba? Ataweza kuwa baba? Vipi wanangu akina Mgunda na Charabu wataelewa situation yangu? Kaka Muhabish atasema nini kuhusu hili? Sijamaliza kesi naye ya kubadilisha mfumo wa maisha yangu, imekuja kesi tena kama hii. Hizi zesheni sio poa hata kidogo. Sema inaweza ikawa sio mimba, inaweza ikawa tu ni mawazo yangu. Mimi siwezi kushika mimba kizembe hivi. Hapa cha msingi tu ni msubiri mtu, tujaribu kujadiliana tuone inakuwaje kuhusu hili swala. Nishaanza kumtia zesheni, nishaanza kuwa sio poa. Sema haina noma, kila kitu kitakaa sawa.
Mume wangu. Mume wangu.
Oh, vipi kwani usiku?
Mimi nakuhisi.
Eh? Wewe mbona kama umetoka motoni? Asubuhi tu umenifanya nahara, umeniwekea dawa ile kakupa mganga. Mimi nitajuaje huko kama umetia vitu vingine? Ili Abdalla Kichwazi asisimame tena. Leo mishenyeto hakuna. Yaani nishakwambia, yaani sasa hivi bora nitumie sabuni tu kuliko wewe, maana naogopa. Kwa Abdalla Kichwazi anaweza akazama huko akitoka, asimami tena. Sitaki. Nakula kwa macho, nakula kwa macho. Na mambo mimi siyataki. Mimi mwenzako najisaidia kwa sabuni. Hiyo tabia nitaanza kesho kutumia sabuni. Mimi naogopa. Wewe mwanamke gani kama umetoroka motoni hivi? Wewe mambo yako yote yani mganga mganga tu mganga mganga. Afu unataka nizame. Nikizama nikishindwa kuibuka naogopa. Tumeelewana mama mtu? Nafanyaje? Naogopa, hofu imetawala.
He, fundi friji usiku huu. Maajabu ya Musa. Mbona ndani hatuna friji mume wangu? Hii simu napokea.
We, pokea hiyo simu nikuonyeshe mtu kazi ninavyofanya kazi nikipewa kazi. Halo. Oya, gesi imeisha kwenye friji, kesho tutaongea. Wewe.
I don't lie, utanito hai nilizama kichwa kichwa na ushantonishai kweli sikufai ndo shaku kinai moyo wangu puta puta bado tukuzilai. Oh, yeah. Oh, naumia naumia no baby. Oh, yeah. Unanionea.
Hivi ba mtu, uliongea kweli na ndugu yako?
Nilijaribu kumpigia simu, lakini baada ya kumpigia simu alikuwa hapatikani. Labda nijaribu kwa wakati hapa kuona kama anaweza akapatikana. Yeah.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Naona hapatikani tena.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not.
Huyu atakuwa amepata matatizo huyu.
Lakini kwa nini sasa Chozi unaweka zana tofauti tu? Kwa nini unaweka zana tofauti? Unaamini vipi kwamba kapata tatizo? Au uamini kwamba labda huenda amefanya mambo yake kipumbavu huyo Shalo? Au uamini? Au uamini kama anaweza akafanya ujinga ujinga, kwa sababu unajua kabisa yule ni blazameni. Sawa? Na blazameni yule anaendekeza mambo ya kipumbavu. Hakuna kitu cha kijinga nachokimaende mimi kama endekeza upumbavu. Anajifanya eti anapendwa na wasichana, anapendwa na mimama. Akili yangu na mafikiri yangu inanituma kabisa yule hakuna tatizo lolote, mjomba.
Hamna Bampenzi, unajua yule naye ni binadamu. Usikute kapata matatizo huko alipoenda.
Sijui, embo nijaribu tena labda kwa mara nyingine, sijui, lakini ila akili yangu inanituma sidhani Chozi.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Si unaona?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Haipatikani tena, haipatikani.
The number you're calling is not reachable.
Sasa wazo ambalo niko nalo, inapaswa mimi niweze kutoka hapa kijijini na nielekee mpaka mjini. Nikifika mjini ndo nitajua kwamba hii ni mbifu inalika na ubwabwa au hii ni mbichi inalika na nyanya na kitunguu na nini baada ya kuiunga rosti.
Haina shida, ila kuwa makini.
Mimi tena kwa makini, mimi niko makini, ndio maana sina mwanamke yeyote zaidi ya wewe, sina sehemu yoyote ambapo nitaweza kufika zaidi ya kwake. Kiufupi niko makini kuliko maelezo. Bye.
Nongwa na Sharobaro kita. Nongwa na Sharobaro kita. Nongwa na Sharobaro kita.
Udugu mambo?
Poa, mzima.
Mi mzima, sijui wewe.
Mbona siku umekuja kwa chini sijaelewa.
Wewe acha tu maisha. Si nilienda kwa mganga. Kwenda kwa mganga, huyo mganga kanigeia dawa. Nimweke yule bwana imadi anipende. Si ndo nikamwekea yule bwana akaondoa, alivyotumia ile dawa si ndo akaanza kuharisha.
Jamani.
Ndo ile siku ulivyokuja ndo kimeumana, ndo nikakung'utwa mpaka jicho limevimba. Penye siku na afadhali uone.
Kuwa pole. Kwanza unamwona unamwangalia mbona na mwanamke mwingine tena yule.
We samahani, koma, uishie hapo hapo. Usitaki tuvukane mipaka.
Au mtu vitu adimu.
Simpi vitu adimu, yani ungejua wewe mama nampa judo. Yaani kila sehemu anataka hata akitaka ukumbini kwenye kochi aseme yeye tu.
Hauwezi jua kwa mwanamke mwingine anapata vitu adimu. Labda ndio maana anakukimbia. Sasa tunamsema bure mkaka watu, kumbe mwenyewe una matatizo ya kweli hayo lakini. Ah, vipi ulikuwa unaenda kulikuwa ingia huko huko? Haya basi tuingie.
Haya poa.
Nongwa na Sharobaro kita. Nongwa na Sharobaro kita. Nongwa na Sharobaro kita.
Mamtu. Mamtu. Nongwa. Mbona lala mchana mchana? Ushakuta vitu vyako nini? Au unaumwa?
Ni bora tu umekuja mwanangu.
Shida nini?
Yaani sipopoa hata kidogo yani.
Unajisikiaje bwana?
Yaani ile kuna mazingira fulani hivi yani nakuwa sielewi, alafu sio kawaida yani najua ile. Yaani nilikuta nimeamka yani ile natapika sana, tumbo inaniuma, alafu najua sina yaani nakuwa napata mawazo alafu pia
Unatapika una nini? Twende basi hata hospitali kapime au?
Haya mwanangu, mimi naendaje hospitali sasa babu? Haya mambo hospitali, haya mambo tuache nyinyi. Sisi wengine mambo hospitali hiyo hamna, alafu hii hali ya kawaida tu, lakini ndio vile tu nanipa mawazo. Sema
Na hiyo tatizo lako uuni huo. Utakuja kufa humu ndani unipe kesi mimi. Twende hata hospitali basi.
Tuachane na hiyo kwanza. Unajua kuna kitu kinaniumiza kichwa, alafu ngoja kwanza nikuulize kitu kwanza. Hivi
Uliza, unataka kuuliza nini? Si ulize.
tulia basi babu, mbona hivyo? Yaani ile hivi ikitokea mfano kama hapa mimi mazingira fulani ile, alafu inakuwa kama kibendi hivi hapo, wewe mwanangu wewe uko tayari kwa baba?
Mimba tena?
Nongwa Halamu unaweza lea naso wako mwana, asili ya mtoto aijuae mama.
Ehe, nilikuwa nakutafuta sana mwana Isaya. Ndio nini kwenda kumwekea mpenzi wangu mikoroko yako kwenye chakula mpaka anaalisha?
Hii ni siri ya
Yaani ulikuwa unitafuti mtoto wa kike. Yaani tulikuwa tunatafutana, sio umenielewa mpaka hapo?
Ah, ndio ushanipata sasa, ndio mimi sasa. Mke mwenza.
Tumepatana. Sio mke mwenza utambuliki kwa mama mkwe wala kwa baba mkwe, upo wewe mchepuko.
Hasa kama unatambulika, ya nini unahangaika mpaka unaenda kwa waganga huko unamtafutia mwenzako matatizo? Akifa je?
Yaani hapo ndo kwanza ninaingilia huku natokea huku upo. Yaani we mchepuko utabaki kwa mchepuko, mimi mke wa halali. Upo.
Unaniambiaje wewe?
Unavyotaka wewe.
Unavyotaka na mimi nataka.
Yaani wewe nitakubutua wewe, mwangalie.
Njoo sasa. Ni wapi vipi? Njoo.
Njoo wewe.
Njoo.
Njoo nikupumue. Kubutua, mwangalie.
Nitakutafuta mshikaji wangu.
Tutatafutana mwana Isaya, mwana Aruta nenda.
Ndio hivyo. Yaani
Kwenda huko.
lazima nikutafute na hii haijaisha nakwambia.
Ovyo chepu.
Yaani huyo mtoto akitoka atakuwaje? Si atakuwa kabisa akili ya bangi hiyo. Ah.
Mwanangu basi tulia basi mwanangu. Haya mambo mimi nakuuliza tu ile ikitokea, unajua haya mambo tunaishi pamoja, hapo haya mambo ya kawaida mwanangu. Alafu haya mambo mengine si yanabadilika tu mtu ukishakuwa sawa.
Hapana, hapana. Bado sasa hivi. Labda baadaye baadaye, ila kwa sasa hivi bado. Naweza kuhangaishwa hangaishwa sasa hivi, mimi siwezi kuzaa sasa hivi. Ila sema nini? Wewe twende kwanza hospitali kwanza tukapime tujue.
Mwanangu mimi hospitali siendi.
Sasa utajuaje kama una mimba? Au bangi itakwambia kama utakuwa na mimba?
Kama vipi tukaushe tu hapo ile nitakuwa sawa.
Ah, sema pole mke wangu. Unajua mimi ninavyokupenda.
Unanipenda wapi?
Wakulu Waitigi, mjukuu wenu ananisumbua sana, nashindwa kumkabili. Kila anapomtazama katika anga langu sioni kabisa uwepo wake. Nahisi kuzidiwa maarifa katika hili. Niko hapa mbele yenu kuhitajia msaada. Nguvu zangu ni dhaifu sana mbele yake. Njoo! Jitokeze mbele yangu, jitokeze mbele.
Mjukuu wetu, tumekusikia matatizo yako, tumekusikia malalamiko yako. Unahitaji umregeshe Nongwa kwenye himaya yako.
Ndiyo wazee wangu, nataka kumrudisha Nongwa ndani ya himaya yangu. Kila nikijaribu kumtafuta simuoni katika hali yake ya kawaida. Ni kitu gani kinanishinda?
Nongwa haiwezekani tena, kwa sababu Nongwa ameshabadilika kutoka kwenye usichana kaingia kwenye uvulana.
Una maana gani kusema siwezi kumrejesha? Nataka kumweka Nongwa ndani ya himaya yangu. Kutoka kwenye hali ya usichana kuja kwenye hali ya uvulana, unakusudia kusema nini?
Nongwa anaishi kwenye umbile la mvulana. Nikisema mvulana namaanisha mwanaume.
Mnawezaje kunisaidia wazee wangu? Nimekuja hapa kutaka msaada wenu.
Tutakusaidia, tutakusaidia.
Asanteni wazee wangu, asanteni.